Unajua kuna watu wanaweza kawa wanakupenda alafu kuna watu hawakupendi.
Yeah.
Sasa siku ya leo sisi tumerekodi video hii makusudi kabisa kwa ajili ya watu alimaarufu kama haters.
Haters.
Haters ni watu wa muhimu sana Mary. Yaani ni wa muhimu, wana umuhimu wake, lakini siku ya leo unajua kuna watu wanakatishwa tamaa kwa sababu eti ya haters.
Umuhimu wao ni nini? Ehe. Mhm.
Yaani haters kama haters. Tumerekodi video hii, kuna watu watasema hey, hajafunga sijui kifungo cha juu. Yaani ni haters.
Eh?
Yaani sijui unaelewa. Oh, Elly sijui nywele zake zimelala. Ni haters.
Mbona wamekaa juu?
Mbona yani tunarekodi video hii? Mbona jamaa amekaa sijui kuna kabaisikeli sijui. Hiyo ni na unajua kuna ile button ya hivi kwenye YouTube.
Eh? Kuna watu wata dislike.
Kuna watu watabonyeza, mimi najua. Kwa hiyo hiyo ni tunajua. Kwa hiyo tunarekodi video hii, kuna watu sasa wanapata tabu pale wanapokutana na upinzani kutoka kwa haters.
Yeah. Eh.
Kwa hiyo siku ya leo tunakwenda kukupa mbinu za kukabiliana na haters, za watu wanaokuchukia yani.
Kwa kweli.
Alafu upendwe na kila mtu, yani Mungu kama Mungu.
Ehe. Apendwe.
Yani sio kila watu na kila mtu.
Napendwe na kila mtu.
Alafu na shetani kama shetani achukiwi na kila mtu.
Ehe. Achukiwe na kila mtu.
Wewe ni nani?
Kitu kimoja kati ya inabidi uvijue ni kwamba huwezi kupendwa na kila mtu. Ni kwamba inabidi ujue kwamba haters lazima wawepo. Yaani
Yani kwenye maisha, kwanza maisha yanakuwa yanabua bila haters.
yanakuwa boring.
Yani unajua ile, yani unajua, yani haters unajua yani kwa hiyo cha kwanza mimi nadhani cha msingi sana ni wajue kuwa wapo, anticipate them.
Ehe. Mhm. Wapo, yeah.
Kwa hiyo kama alivyosema Mary, cha kwanza ni brother, sister. Hebu ujue kuwa haters wapo. Alafu sio kila mtu anaweza kufanyaje? Kukupenda.
Kukupenda.
Upendo kwanza, upendwe nini? Kila mtu kila mtu, lakini pia huwezi kuchukiwa na kila mtu.
Huwezi kupendwa na kila mtu. Na kila mtu.
Kwa hiyo usiweke mkazo wako eti kwa haters, kile haters wanachotaka wewe ufanye.
Yeah.
Kwa hiyo cha pili kwanza usiweke mkazo, usiwazingatie yani.
Yeah.
Yaani haters, ukishajua kuwa haters wapo, mkazo wako unautoa kabisa kwa haters, unaweka kwenye kile unachokifanya. Yaani usipoteze eti unapoteza nanili, unapoteza eti stress, eti tunaacha kufanya video kwa sababu kuna watu watamwaga POVU.
Unapata stress labda.
Unajua ni nini hiyo?
Povu.
Povu. Eti tunaacha mwaga povu. Haters wapo.
Yaani wewe fanya yako yani.
Fanya yako. Kwa hiyo endelea kufanya, usiache kufanya unachokifanya kwa sababu eti watu wanafanyaje? Wanakuhate.
Yeah.
Jua kabisa haters wapo.
Haters wapo. Na pia usipanikishwe na maoni yao.
Umeona?
Kuna watu wengine wanaweza yani, unaweza hadi ukadelete Instagram account yako au Facebook account kisa eti watu wana,
Eti sababu hater. Eti alijisikia akaenda akaandika pale sijui nini tunakujua wewe nini.
yani usipanikishwe.
Mnanijua? Si aliyopita.
Na wengine nahisi wanafanya hivyo ili tu upanic.
Upanic.
Ili yani waone yani ukisha panic inakuwaje yani.
Inakuwaje unawapa ruhusa ya kuonyesha yani.
Na hapo tena inakuwa issue nyingine tena.
Alafu sikia sasa, moja ya kitu cha msingi sana unatakiwa ukijue kuhusu hater.
Mhm.
Yaani tabia mbaya zile wanazokufanyia.
Mhm.
Yaani mfano mtu hater labda ameandika kitu kibaya kukuhusu wewe bana, sijui yuko hivi hivi.
Mhm.
Yaani ile haionyeshi tabia mbaya wewe ulionayo.
Ehe.
Ile inafunua na kuonyesha yeye ni mtu wa namna gani.
Yeye ni mtu wa aina gani?
Kwa hiyo mtu akikuhate akasema bwana, yani zile tabia mtu akifanyia kitu kibaya, yani kile kibaya alichokifanya, yani zile tabia anazokufanyia mtu, haimaanishi labda ni vitu vigumu labda alivyovipitia ama bad experience aliyokuwa na wewe.
Eh. Mhm.
Simply inaonyesha, inamfunua na kumuelezea yule mtu ni wa aina wa namna gani.
Wa aina gani? Okay.
Yani kwa
Pia tumia maneno yao kama motisha. Yaani mtu akisema wewe utaweza kweli, atawezea wapi huyu kupika hajui.
yani hata yani
Aida rekodi rekodi video za mapishi.
rekodi video sijui nini nini, sijui YouTuber, sijui blogger, sijui nini nini.
Sasa wewe sasa. Sasa wewe waonyeshe kwamba you can do it.
Yani you can do it.
Yeah.
Yani hiyo ni motisha. Kwa hiyo yani inakuwa yani the more mnavyoongea, yani mimi mfano mimi kama mimi napenda haters.
Ehe.
Mimi yani mimi binafsi haters are my favorite.
Ehe. Why?
Yani dear haters, please hate, because at the end, yani kwanza huwa sifutaki comment za haters.
Unawafurahia. Ehe.
Kwa sababu all my haters now are my fans.
Okay.
Yani unajua ni mchakato. Kwa hiyo yani yule hater ni kwamba ni mtu ambaye ana interest na wewe.
Mhm.
Yani hawezi kukweti mtu ambaye ana interest na wewe.
Yeah.
Hater ni mtu anayekufuatilia bwana.
Kwanza anataka kujua umeposti nini.
Umefanya nini bwana?
Leo amefanyeje?
Kwa hiyo mimi napenda haters. Naomba haters muongezeke hata video hii jamani. Tu share. Yaani haters na mimi tunaweza tukashare video hii kwa upendo. Kama tunavyoshirikiana kuweka zile kushare habari zetu mbaya, pia hata video hii unaweza mkashare ili kuambia bwana mimi ni hater.
Yeah.
Angalia jamaa wanajifanya wanaelezea hater. Wanajua maana hater. Kwa hiyo sisi tunarekodi video hii ili kukuambia bwana wewe na tu hate. Endelea kuhate.
Lakini pia wewe kama mtu anakusumbua eti anakuhate, umeandika kitu fulani unauza, ataweza biashara zenye wewe mdada anaeti anajifanya anauza vitu online.
Mm.
Sijui hivi unaelewa?
Mambo kama haya yani.
Hey, yani unapata taabu. Yaani hater ni mtu ambaye anakufuatilia, unajua anataka ana interest na wewe, unajua eh?
Ana lazima akufuatilie, yeah. Sasa hawezi kucomment kitu ambacho hakijui, yeah.
Ehe, kwa ajui. Mwana kwa mtu hata akikomenti pale, ah wewe sijui nini nini. Tuliza mshono, relax.
Yeah.
Yaani toa pumzi, toa kwikwi. Sijui unaelewa. Yaani thank God you have haters. Yaani mimi haters wangu wote beli wote wa nyuma.
Yeah. Mm.
Sasa hivi now by the way natangaza tenda, we are looking for new haters, yani because our old haters have become our fans.
Mm.
Kwa yani swala la kujua kuwa haters ni watu ambao wapo katika maisha ya siku zote.
Ya kila siku kweli.
Yaani Yesu na uyesu wake. Kuna watu ile ameingia sijui Galilaya sijui watu yani kuna watu walimkubali sana.
Eh.
Alafu later hao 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 wakamchenjia.
Eh, wasema baadaye.
Yuko wewe kama yani kwa hiyo unajua katika maisha kuna watu watakusupport, alafu tuongelee issue ya marafiki.
Yeah.
Yaani kuna marafiki ambao ni haters.
Mhm.
Yaani wamevaa sura ya urafiki.
Yes. Ya urafiki.
Yaani haters, yaani moja ya kitu ambacho tunatakiwa tukijue. Yaani haters wengine wanaweza kuwa ni marafiki zako.
Mm.
Lakini marafiki zako ambao wamevaa sura ya wamevaa ni hater ama ni betrayer, yaani ni msaliti jumlisha ana usaliti nyuma yake.
Kabisa. Ni hater ila yeah.
Alafu unajua msaliti ni mtu ambaye ana taarifa zako. Yaani a betrayer is powerless without your information.
Yeah. Kweli. Sasa kama hajui taarifa zangu atanibetray mimi.
Yaani hana ajui atakubetray nini. Umeona? Kwa ni mtu hajakujua. Kwa pia hata haters ni kati ya mtu, kwa kuna watu wanavaa sura za urafiki.
Yeah.
Mtu behind the scene anakuongelea vibaya.
Mhm.
Sijui ala fulani na fulani walikuwa wanakusema vibaya. Mimi mtu akinileteaga maneno fulani na fulani alikuwa anasema na yani yule najua kabisa huyu alikuwa anachangia, alikuwa anashirikia.
Naye alishiriki
Yaani huwezi yani anashirikiana nao. Yaani imetokea tu pa eti anakuja anasema Mary tu umejikuta bwana sijui na nani nani alikuwa anakusema vibaya, mimi sijajisikia hata vizuri. Wamejisikiaje huru kukuongea vibaya mbele yako?
kuongea mambo yako
Lazima ujiulize. Kwa hao watu hapo wamevaa sura ya urafiki.
kabisa. Ya urafiki.
Umeona? Lakini ni marafiki hewa.
Yeah.
Umeona, wanakuchota information zako ili wasambaze hate vizuri.
Yeah.
Alafu kuna marafiki siwapendi. Kuna wale marafiki they are always right.
Mhm.
Unajua anataka yeye ndo awe sahihi.
Kila anachokisema yeye ndio.
Umeposti kitu fulani, anataka comment, yani yeye ndo aonekane goody goody. Nini umeandika hata video hii tunaita tips za kuwasaidia watu kuhusiana na swala la haters.
Mm.
Kuna mtu ataweza kaja pale, mimi nadhani pale hamjavaa vizuri, yani nadhani sijui ni yani sijui unaelewa.
Yaani ilibidi pale mngevaa kitu fulani.
Yani hao wapo sio kwa vibaya, lakini they are always negative.
Kwa kweli, yes.
Umeona? Alafu sio they don't appreciate.
Sio appreciative. Yeah.
Umeona? Kwa hiyo jua watu kama hao wapo, na ukishajua kama wapo hao ni wajumbe.
Wapo.
Unajua ni kama wajumbe tu. Yaani wapo, lazima wajue kuwa wajumbe wanakusaidia. Yaani anticipate them, know that they are there.
Yeah. Yeah.
Lakini kitu kingine unachotakiwa kukijua kuhusiana na hater ni swala zima la, unajua haters ni wa muhimu sana.
Kwa nini?
Yaani wana umuhimu wake mkubwa sana kwenye maisha yetu.
Yaani umuhimu gani?
Wewe unadhani bila hater ungekuwa unavaa vizuri?
Kwa sababu mimi kwa kweli nikiona mtu anaonyesha dalili za kuwa hater, hasa mimi nakoleza. Yaani if I was doing something
Yaani mimi ndo nakuelezea hapo hapo na maisha yako yanafanya vizuri.
kwa mfano nilikuwa navaa yani hivi nasema okay, nasema ha kweli.
Ndio maana nakwambia ni wa muhimu kwa sababu utajisahau.
Yeah, kweli.
Unajisahau yani usipokuwa na hater, unajisahau vizuri. Kwa hiyo the best way to do it, you yani unaruhusu mahater, kwa sababu mahater ni watu ambao watatangaza mafanikio yako.
Unaona yeah.
Yaani watatangaza kushindwa kwako. Yaani kazi yao ni haulipii airtime.
Yeah.
Wanakusaidia kukupromote.
Kweli.
Yaani wanasema vitu bwana, ukifanikiwa sasa jamaa ajifanya kanunua gari jipya, sijui ana nyumba mpya, sijui sitaelewa yani, kajifanya kaoa, sijui nini nini.
Mambo kama hayo.
Umeona hiyo ni, lakini pia hata ukishindwa haters ndio watu wa kukupromote.
Yeah.
Lakini sasa ile wakikuambia kitu kibaya, tumia yale maneno hata kama ni negative, hata kama ni kushindwa kwako, kama motisha ya kukufanya kuwa I can do it better.
Yeah. Ya kufanya yeah.
Ndio nimeshindwa this time, but nimeshindwa sio mwisho.
Yeah.
I can do it better. Kwa take things positive. Yani na kati ya watu wanaweza kukufundisha tabia nzuri ya kuwa positive ni haters.
Mm. How?
Hey, kwa sababu they are talking negative.
Okay.
So they teach you to stay positive.
Positive.
Hey, wanakufundisha kuwa maisha kwanza, maisha bila hater yanaboa kwa kweli.
Yeah. Mi naona pia ukishajua kwamba yani wewe unafanya kitu sahihi, endelea.
Kizuri. Sasa endelee, alafu ngoja nikwambie. Yaani kama upati comment, yani kama ukutani na haters, basi sio kitu unachokifanya either haukifanyi kiusahihi au Yani umeshapotea njia, yani umepotea njia.
Eh. Uh-huh. Yeah.
Kwa ukiona tu watu haters wanakuinukia, anasema bana sijui nini nini, you don't teach me what to do, it's me who is doing that thing.
Yeah.
Umeona? Yani hata ukienda kwenye maandiko, mfano maandiko matakatifu anasema mnaye roho aliye ndani yenu wala hamhitaji mtu yeyote kufanyaje, kuwafundisha. Yani kuna namna, yani watu ni wa muhimu ndio watakufundisha, lakini in a positive way.
Yeah.
Mtu anaku reject, yani ana ile kukudeny, ana ile kukataa, yani ile sasa ile anakukataa, yani zile kukataa zile, yani unajua kitu cha msingi sana hapa Mary, yani hata tusipite mbali.
Yeah, nakukataa yani. Yeah. Mhm.
Haters ni wa muhimu. Tunapenda kukukumbusha kabisa kuwa usichukulie vitu personal.
Usichukulie vitu personal.
Yani hater anapokuchukia usitake it personal. Yani usichukulie ile kinyonge. Jua kabisa hater wapo katika maisha na hater wanafanya maisha yawe poa, au sio?
Yeah. Yeah.
Maisha yasonge mbele.
Kweli.
Bila haters maisha yataboa sana. Tuendeleeni tu kuchukiana, ila tusichukiane mpaka tukataka kuuana. Tupendane kama Mungu anaposema mpende. Hata kama anakuchukia mpende. Karibu katika chaneli hii ya Elly na jina langu ni Elly aka kocha ambaye hajawahi kuwa mchezaji kabisa.
Mary. Na mimi ni Mary. Kama ni mara yako ya kwanza kutembelea katika chaneli yetu ya YouTube, usisahau kubonyeza button ya kusubscribe.
Lakini pia usiache kubonyeza kitufe cha kengele ama alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupokea video kila mara tunapoposti kila Jumamosi. Lakini pia kama unapenda video hii, basi usiache kubonyeza button ya like. Lakini pia usiache kushare video hii na rafiki zako. Tukutane wiki ijayo siku ya Jumamosi. Bye bye.